Sasa mi nataka kubadilisha jina yangu niitwe Bett. Bett ya B Mr. Bett, Bett. Sasa kwa sababu moja ni kwamba sasa nimekuwa nikibet sana siku hizi, vijana mnasikia wanabet wanabet. Sasa nikaona kwa sababu nimekuwa nikibet nashinda sana Betin, Betway, SportPesa. Nashinda yani kila siku, kila wiki, kila saa. Hata niliwekelea bet ya multiple bet, double chance, nikiwekelea goal goal nakula. Sasa nikaona vile yani nimekuwa better, nimekuwa better mzuri yani. Nikaona ni change jina yangu niitwe Bett. Sasa wachana hiyo ya kubet. Sasa hata nimekuwa nikiweka bets kwa nyumbani. Kule Chibarbar. Nimekuwa nikiweka bets. Sasa bets ya dog, cats hizo nauzia wazungu. Sasa nikauzia mzungu ingine bet ya dog. Ikaenda ikakula bet hizo zingine zake zote. Sasa hata huyu mzungu alikuwa na bet. Ile ikakula zote. Sasa akakuja akaniambia, "Haki bets zako yani ziko strong. Ziko yani zinabeba uzito." Sasa hata yeye akaniita ati wewe ni Mr. Beta. Nikaona hata hiyo inaweza kuleta sababu mwingine ya mimi kuitwa Bet. Alafu hata kitu kingine sikukwambia, hiyo wakati ya bet. Sasa hata kuna siku hiyo wiki ingine nilikula huyo msichana anaitwa Chebet, nilimkula mara mbili. Alafu sasa vile nilikula yeye mara mbili, ya tatu akakataa. Akakataa kabisa. Sasa hata wacha saa huyo Beti, huyo Chebet. Hata Beti Chalo, huyo nilikula yeye mara tano. Mara tano. Sasa ya sita akakataa kabisa. Akakataa kabisa. Sasa sio kukula hiyo, ni kukula ya hiyo kubet. Yaani tukaekelea bet na yeye. Sasa nikakula yeye mara mbili, alafu sasa ya tatu kwa sababu tulikuwa tumewekelea bet ya 5000. Sasa mara ya tatu akasema hataki. Sasa na yeye ndani Beti Chalo hata yeye hivyo. Sasa Beti Chalo tulikuwa tuwekelea yeye ako na pesa. Tuwekelea bet mingi, bet mingi, bet moja ilikuwa ya 5K. Sasa bet tano tuna hiyo 25K. Sasa ya sita akakataa kukula tena. Sasa pia sasa nikaona kama nimekula Chebet, nimekula Beti Chalo. Sasa nikaona hata hiyo saidia niitwe Bet kabisa. Sasa wewe unaona hivyo? Sasa wewe ukitaka tuwekelee bet na wewe. Lakini wewe sitakukula. Yako sitaki. Hata kitu ingine naona kuna hii program ilikuwa inaitwa Ugly Betty. Sasa naona hata nitoe blog yangu niitwe Running Chebet ama Running Bett. Sababu unaona Betty alikuwa mkali, lakini yeye alikuwa ni kaa vibaya. Sawa, akasema akamuita Ugly. Sasa badala tuseme yake ati wakali ni wa ugly, ni wa ugly, kwa sababu ako na talent ya kukimbia, sasa tuitake Running Bett. Run sasa mimi na run Chebet. Running Bett. Hata nikienda huko Chebarbar na run na run na run hata natokea. Ni hiyo tu kwa sasa. Sasa nikikuwa na reason nyingine hata nakwambia, lakini ukitaka bet kuja kwangu nikuuzie bet, niko na cards, nikuuzie moja. Ukitaka tu bet, na bet hata pia. Hata kwa hiyo program nikianza running bet, hata ningependa ukuje. Hata nataka hata ile ingine nikivie for presidency, nataka hata running mate. Hata ukitaka hiyo hata tuweke kwa running mate, running bet. Ni hivyo tu kwa sasa.
Kamile Chepchumba we takiker.